Bidada akamleta bahasha yake nyumbani kwa dada yake. Hao mabinti wamezaliwa wawili, huyu pamoja na dada yake. Dada kaolewa na mbaba wake, huyu kambeba bahasha yake kamleta hapa kwa dada yake. Ile dada anatoka huko ndani anakuja sitting room, anamkuta mdogo wake pamoja na huyu mwanaume wake. Anawajua vizuri. Huyu mwanaume ni mvuta bangi tu mmoja ambaye hana future yoyote zaidi. Amekuwa akimtumia tu mdogo wake na mpaka dada hapendi. Ehe, ni nini? Mbona uko hapa? Umefuata nini? Dada, nimekuja nataka tuzungumze. Haya, njoo nifuate huko. Ikabidi amtoe dada yake pembeni wazungumze kidogo, maana wao ni familia. Hakuna sababu yoyote ya kutiana aibu mbele ya mwanaume. Ehe, umekuja kufuata nini hapa kwangu? Ah, dada, unajua mimi nimekuja na shida na hela. Una shida na hela? Pesa yote nilokupa imeisha. Ndiyo, dada, siku tatu zote ile hela ulionipa hela sio nyingi bana, ile hela ni kidogo tu. Sasa kama unaiona ile hela ni kidogo, kwa nini usitafute kazi ukafanya na ukaona hiyo hela inavyopatikana ile kwenye kuitumia uone ni kidogo au ni nyingi? Sawa, lakini si unajua kama mama alikuwa anaumwa, kwa hiyo pesa nyingine naitumia. Mama alikuwa anaumwa. Mbona nimeongea naye leo hajaniambia story kama anaumwa? Mama anaumwa, si unamjua mama yako? Anaona kukwambia wewe kila kitu anachopitia kule kwake, anaona kama vipi, yani unakuta mizigo mingi ananitupia mimi. Sasa mama akutupie mizigo wewe na huna kazi? Sawa, hamna shida. We rudi kule kwa mumeo, alafu nitaangalia nini cha kufanya. Fanya hivyo basi sister, unajua kabisa mimi mambo yangu kibao yanaenda hayako sawa. Hili demu lina asili ya utomboi tomboi. Sasa dada mtu anamchukulia mdogo wake jinsi alivyo kwa sababu ndo ndugu pekee aliye naye. Sasa tikiti bovu liko shambani kwako, unalitupa ulipeleke kwa nani? Hilo ni la kwako tu mzee, ndo zao lako. Binti akarudi hapa sitting room kwa mwanaume wake. Mwanaume wake anamuuliza vipi, amekupa hela? Amekwambia anakupa bei gani? Demu akasema ameenda kuongea na mume wake huko amshawishi kama anaweza akanipa hela yote atakaonipa mimi fresh tu nitajua namna gani ya kufanya. We vipi? Shemeji yako na miela, hawa ni matajiri. Omba hata milioni 10 na hela milioni 20, unasema akikupa hela yoyote, wakazie wakupe hela, hapa hela ipo tu. Yaani mimi hapo ndo unaponikwaza. Yaani vitu ambavyo unanikwazaga ndo hivyo. Unajua kabisa mimi natakiwa nipate hela kwa ajili ya ile ngoma yangu nikafanye video. Unajua kabisa hapa natakiwa nilipie studio session, bado unakuwa unaomba hela, unaomba hela kiuoga uoga na watu wana hela. Ah, unanikwaza. Demu akamwambia basi utulie. Mbona kama unaanza kuongea sana, wewe tulia. Bidada ameondoka mpaka chumbani kwa mwanaume wake. Akamwambia kuwa mama yake anaumwa sana na amemtuma mdogo wake hapa waje wapate pesa kidogo imsaidie mama mkwe kwa ajili ya matibabu. Mwanaume akamwambia nisikilize nikwambie, yule mdogo wako mimi namjua vizuri. Najua unatafuta namna tu ya kunishawishi nitoe pesa, lakini anahitaji hiyo hela ni mdogo wako. Sasa sikia, kama mama anaumwa kweli, hii hela naituma kwenye akaunti ya mama. Hamna, oh nipe mimi, unajua dogo amekuja mpaka hapa, so inabidi nimpe hapa hapa, itaonekana kama sawa. Nakupa hii hapa. Naomba hii pesa naokupa, naomba umwambie mdogo wako akae mbali kabisa na maisha yangu. Mimi ya maisha kila siku anakuja kuomba hela hapa, anaenda anatumia vipi? Yeye mwenyewe muuni, mvuta bangi tu mmoja, anatembea na wanaume wauni wavuta bangi. Mimi kiukweli sitaweza kupambana, natafuta hela kwa shida, alafu inaenda kutumiwa kijingajinga tu na watu ambao wanazurura tu hawataki kazi. Mimi sitaweza. Hii nakupa mara ya mwisho. Hii sije kujitokeza tena. Mwanaume anamjua vizuri yule shemeji yake na anajua ni aina fulani ya mwanamke ambaye ameshakata lingi, kwa hiyo kilichobaki ni kukaa tu kuwasumbua, maana linatumia sana madawa ya kulevya. Bidada ameshavuta mpunga, amerudi nyumbani, mama anamuona yuko hapa na hiki kibahasha chake, wanadanganyana, unajua ile ngoma baby nitakuwa nakutaja kwenye ile ngoma. Mama akamwambia okay, hivi ndivyo unavyomdanganyaga, si ndio? Ndivyo mnavyokaa mnadanganyana. Mwanaume hauna future yote, mpumbavu mmoja mvuta bangi tu wewe. Hamna mama, mimi sio kwamba sina future mama. Mimi ni msanii mwimba muziki, siku video yangu ikiwa hit song mama itakuwa ni hatari mjini hapa. Mama akaona mpumbavu, ndo unavyokaa unanidanganyia mwanangu, unamla kila siku unamwambia sijui nini. Binti anasema wewe tulia, unahangaika nini kutoa maelezo? Mama, kwani una matatizo gani? Mbona mama unahangaika? Kwa nini umeenda kumwambia dada yako kuwa mimi naumwa? Mimi naumwa? Ndio. Kwani hauumwi? Mama, ungekuwa wewe hauumwi, ungekuwa unatoka nje unakuja kupiga mikelele hapa. Si unaona kabisa unaonekana kabisa kama akili yako haiko sawa. Kwa hiyo unataka unitukane mimi kwa sababu wewe mpumbavu wako. Unitukane mimi, si ndio? Wewe mtoto umelaaniwa na laana ndio inayokutesa. Wewe una laana inayozunguka kwenye kichwa chako. Mtoto wa kike unakaa unazunguka na mikofia umegeuzia nyuma, unavuta mibangi tu, unajifanya kama wa kiume, haujulikani ni wa kiume ni wa kike, huko hapo katikati tu unazurura zurura. Jamaa naye anajaribu kumtetea mpenzi wake hapa. Demu imemkata macho mama, maana mama anacholeta ni kama dharau. Demu akamwambia bi mkubwa, sikia, nenda ndani. Bi mkubwa akamwambia usinisukume, nenda ndani bi mkubwa, nikwambia nenda. Bi mkubwa akaanza kusukumwa na huyu demu, alimsukuma bi mkubwa. Bahati mbaya mama amesukumwa, amegusa ngazi vibaya, ameanguka chini, kaangukia ubongo. Binti hajazingatia, karudi kakaa na mpenzi wake. Wanaendelea tu kuvuta ganja huku wanaambiana stori zao za mziki. Mwamba akitoka atamtaja, yeye ndo atakuwa video vixen kwenye hiyo ngoma itakapokuwa hit song. Mwamba anageuka pembeni, anamwambia wewe, mbona mama yako ni kama bado amelala hapa? Nini kimetokea? Kuja kumwamsha, amsha, amsha na wewe.
Mama alianguka vibaya, tayari ameshakata moto. Hii mivuta bangi imemuua mama. Yaani hii mitoto hii. Jamani, kuzaa zaeni tu, sisi tupo hapa tunalea. Ni msiba tayari kwenye hii familia. Tayari mama amekata moto na litoto linalia kama alijui kilichotokea. Jamani, mimi nitafanyaje maisha bila mama? Sina baba. Mama ndo alikuwa amebaki kila kitu kwenye maisha yangu, hatimaye ameondoka tena. Watu pole sana, pole sana, inatokea. Kazi yake Mungu haina makosa. Dadake amefika mpaka hapa, anamuuliza ilikuwaje? Mbona sielewi, imekuwa ghafla. Binti anasema mimi nimerudi nimekuta mama ameanguka hapo, nimemwamsha hajaamka mpaka leo. Hakuna namna. Utamlaumu nani na hakuna CCTV kamera, ushahidi umefichwa. Binti amerudi nyumbani, amelala na mumewe, akaanza kumwambia mumewe, unajua mama ndo alikuwa mtu pekee ambaye alikuwa anampa faraja na muda wote anakuwa naye na kumuendesha na kumuonesha njia gani sahihi na kipi aache, japo uliona liliendelea kuwa vile vile. Sasa hivi likibaki ndo litapotelea kabisa kwenye madawa kulevya na tutampoteza kabisa yule mtoto. Mimi nilikuwa naomba unipe milioni 1 na hela. Hii pesa nitaitumia kwenda kumfungulia biashara yule binti apate biashara, angalie mfumo mwingine wa maisha yake. Mwamba akasema we, haitawezekana. Mimi nitoe milioni yangu moja na hela nikampe mtumiaji wa madawa kulevya. Yaani nitoe pesa ya biashara iende kaingia kwenye uraibu wa madawa kulevya. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Naomba uniache, nisamee kwa hilo, sitofanya. Tafuta pesa yako fanya. Ila mwanamke aliendelea kumshawishi sana mwanaume, na kumekucha asubuhi mwanamke amekuja kuzungumza na mdogo wake. Wako ndani ya gari. Binti anamwambia hii ni cheki ya milioni 1 na hela. Nimepambana sana hadi niipate. Hii pesa yote itakuwa ya kwako endapo kama utakuja na mpango wa biashara ambao unataka uifanye. Nikiridhiana na huo mpango wa hiyo biashara utakaoniletea, ujue nitakupa hii pesa iwe msingi. Sitaki kabisa uendelee na maisha unayoendelea nayo. Binti anasema usijali, mimi nitaongea na mpenzi wangu hapo nje, tutakaa tutatafakari, tuone mpango gani wa biashara nitakuja nao. Dada nashukuru sana, naona kabisa una roho binadamu na hutaki kabisa kuona mdogo wako anateseka. Dada akamwambia wewe mbona umechanganyikiwa? Mdogo wangu, kuna muda mimi natamani nikubadilishie maisha. Napambana nitengeneze maisha yako wewe pasipo kumjumuisha mtu. Unanijumuishia hicho kitakataka hapo nje, hicho kijinga hicho ambacho kinakufundisha kuvutavuta madawa kulevya, hicho kitakachokuambia mkafanye video ngoma itakuwa hit song, ndo unaniambia eti unaenda kushirikiana nacho uje uniletee mpango wa biashara. Nisikilize binti, ni vyema ukafanya ninachokuambia, kwa sababu ukileta mapepe hii pesa inarudi tu benki na hautaipata. Sijui kama unanielewa. Naomba ufanye nilichokuambia. Sawa dada, mimi nimekusikia, lakini sema sister kama unazingua hivi. Binti akashuka kutoka kwenye gari. Mwamba alikuwa anajua binti anashuka na pesa. Binti anashuka anasema sijapewa hata 100. Mia hajanipa hela yoyote hapa, akaniambia sijui nimpelekee mpango wa biashara sijui nini. Jamaa akamwambia nisikilize, naamini maneno ya ndoto niliyoiota. Dada yako anatumia nyota yako. Unaona maisha yote anayoishi dada yako ni maisha uliotakiwa kuishi wewe, lakini dada yako anatumia nyota yako. Dada yako anakutembelea wewe, ndio maana unaona wewe unashindwa kufanikiwa, yeye anafanikiwa, alafu yeye anataka kupangia wewe maisha. He, mwanamke anasema hebu ngoja, mbona kama unataka unifungue akili? Unajua hata zamani wakati tukiwa tunakuwa, shule nzuri alipelekwa yeye. Ilipofika wakati ambao mimi natakiwa na mimi niende kwenye shule nzuri, wazazi wakasema eti hawana hela ya kuweza kunilipia mimi ada. Hivyo hivyo hata kwenye kazi, yeye ndo alopata kazi nzuri. Mimi sikuipata ile kazi, lakini mimi ndo nilostahili kuipata ile kazi, yeye akaniwahi. Unajua sasa naanza kugundua, ni kweli maisha anayoishi dadangu nilipaswa kuishi mimi. Dadangu ametumia nyota yangu kwa muda mrefu sana, ndio maana maisha yangu yote nimekuwa nikiteseka, yeye ndo anayefanikiwa. We, hii haitawezekana. Nafanyaje? Na kupeleka kwa mtaalamu. Watu wameshaenda kwa mtaalamu na binti amefungasha mabegi amekuja nao mpaka hapa. Alipofika getini akakimeza kidude huku ananuia, kama ulivyoniambia, nikifika cha kwanza cha kufanya ni kumkumbatia yule mwanaume huku nikimuita jina lake mpaka atakaponikumbatia na kuliita jina langu pia, tayari itakuwa imefanya kazi. Binti baada ya kunuia hayo maneno amekipachika kidude kwenye ulimi wake, ameondoka nacho kwenda huko ndani. Sasa huko ndani wataenda kujua tu wao wanatumia nyota yake. Bidada akiwa amekaa na mumewe, mlango unagongwa. Sikabidi akaufungue mlango. Dogo kampita hata hajamwamkia, amekuja moja kwa moja ndani. Bidada anajiuliza, wewe mbona unapita hata uniamkii? Mbona uniongeleshi? Binti alivyofika tu akamuita shemeji yake, Michael. He, shemeji yake anashangaa, hawana mazoea hayo kabisa. Bidada akaenda akapiga magoti kamkumbatia. Ameambiwa simwachie mpaka dakika 7 zipite. Sasa dada anashangaa, wewe kwa nini nini? Unafanya nini hapo kwa shemeji yako? Nini kinachoendelea? Mwanaume naye anashangaa, hajui labda amepatwa na matatizo au ni vipi, haelewi kitu chochote. Binti ameng'ang'ana hapo, amwachii kabisa mshikaji mpaka dakika 7 zikafika. Uchawi ukamwingia mzee. Uchawi ulivyomwingia mzee, mzee naye akamkumbatia pia yule binti na akamuita jina lake.
Tayari imeshatiki. Aliambiwa tu akikumbatiwa na likaitwa jina lake, imeisha hiyo. Chochote anachomwambia mzee atafanya bila kupinga wala bila kukohoa. Binti alivyoona tayari vimetiki, akanyenyuka na akakaa pembeni, akamwambia kiukweli, nimeamua kuhamia hapa, nitakuwa nikiishi hapa. Mzee akasema sawa, karibu hapa, ndo tulikuwa tunakusubiri muda wote, tulikuwa tunakuongelea. Oh, karibu mgeni, begi lako liko wapi? Mzee kalinyakua begi la shemeji yake mbio mbio mpaka chumbani. Anamwambia njoo huko nikuoneshe chumba chako utakachokuwa unaishi. Sasa ni chumba kipi? Mwanamke haelewi. Baby, unajua acheni masiala, acheni masiala, subiri uone masiala yalivyo. Mpaka chumbani, chumba chake yeye na mkewe, ndo kamuonesha binti na akamwambia hiki ni kitanda chako na hiki ni chumba chako, utakuwa ukikaa humu. Sawa, unataka nikufanyie nini? Unahitaji kula nini? Nataka nile ubwabwa, nile na kuku, nitafute kuku fulani hivi mkange akauke vizuri. Sawa, nakuletea sasa hivi. Hii binti anakuja mpaka huku anashangaa. We dogo, umelukwa na akili? Hebu toka chumbani kwangu. Unawezaje kukaa chumbani kwangu? Mume wangu sio sawa. Hiki ni chumba chetu na hiki ni kitanda chetu. Anawezaje kuja kukaa humu? Hakuna tatizo lolote. Nadhani wewe ndio utoke ndani ya hiki chumba. Hebu mpishe bwana, sitaki mikelele. He, mwanamke anashangaa. Mimi sidhani kama hii ni sawa. Ndiyo, hata mimi naona kabisa ni sawa. Wewe nadhani kinachokusumbua ni wivu. Huyu ni mdogo wako. Wewe unaumia nini? Unateseka kitu gani? Kwani kuna nini kibaya kinafanyika? Hebu toka bwana ndani ya hiki chumba. Mwanamke hakuamini yeye tena ndo akafukuzwa ndani ya hiki chumba. Mwanaume haraka haraka amekuja mpaka huku jikoni. Anahangaika kupika kupika kwenye ajui, anataka ampikie tu yule anachotaka kupikiwa. Yaani ni anaendeshwa kama remote vile. Yaani kama kuna mtu kashika remote alafu yeye ni channel zinavyobadilika, zinabadilika kama hazina akili nzuri. Hey, binti ikabidi aje kuongea na mdogo wake muda huu maana haelewi. Ni ndani ya dakika chache tu vitu vimebadilika, mambo yameanza kuwa valangati. Haelewi tatizo ni nini, shida ni nini, kwa nini umekuja, umekuja kufanya nini? Hebu nielekeze. Dada anaambiwa na mdogo wake, umenitumia kwa muda mrefu sana, umenisababisha nimenyanyasika, nimeteseka kwa muda mrefu sana. Huu ni wakati wa kurudisha vyote ulivyoninyang'anya kwenye maisha yangu. Dada anajiuliza, mimi nimekunyang'anya kitu gani mdogo wangu? Mbona mimi ni mtu mwema sana na nimepambana sana kwa ajili yako. Binti anasema hapana, we ni mchawi sana, we ni mbaya sana, wewe si mtu mwema hata kidogo, wewe ni mtu mbaya kiukweli, nakuchukia sana. Mzee amepewa na chupi aende akafue. Mwanamke anakuja anashangaa mume wake anafua chupi za mdogo wake. Wewe hivi umefikia wapi? Mbona unaanza kufua chupi zake? Ndiyo, ameniambia nimsaidie. Ulishawahi kuona hata mimi nakupa chupi zangu ufue? Sasa unawezaje kufua chupi zake? Yaani vipi yani? Mwanaume anasema hakuna tatizo, tunamkarimu tu mgeni, mimi namfuria, ameniambia nifue na mimi nafua. Yaani huyu mwanaume limekuwa kama limsukule, halina akili hata moja iliyobaki kwenye akili yake. Mwanamke alimwaga maji hapa, toka wacheni upumbavu. Usiku mwanaume hataki kulala mbali, anataka alale karibu na huyu binti. Binti akamfukuza kitandani, mwanaume amelala chini hapa. Hey, ni mauzauza tu. Mwanamke anakuja huu usiku aone wamelalaje, anakuta mumewe amelala chini. Kwa nini lakini umelala chini? Hebu mume wangu amka hapo. Unalalaje hapo chini? Huu ni udhalilishaji gani unamfanyia mume wangu? Lakini una matatizo gani? Haikusaidia kitu zaidi. Mwanaume akamshika akamwambia, toka mke wangu, mimi najisikia faraja kulala naye karibu. We toka, nenda ukalale huko kwenye chumba cha wageni. Binti akafungiwa mlango, mwanaume akarudi ndani. Hii mbona inamtisha sana huyu bidada. Mdogo wangu anakuja kufanya hivi ndani ya nyumba yangu. Huu mimi lazima nimuue. Binti kauchukua mto, anataka kama vipi ambane pumzi amuue tu, maana hapa limelewa tayari limekata moto. Lakini ni ndugu yake, wako wawili tu na mama alishafariki, na maana akimuua huyo anabaki peke yake. Dhamira inamsuta, roho inamuuma, anashindwa kutekeleza au mauaji. Binti inabidi atembee tuendelee na maisha mengine akiamini vitu vitakuwa sawa. Kaenda kumleta shoga yake. Shoga yake akamwambia usijali, najua nini cha kufanya, hebu twende tumuone huyo mpumbavu ambaye anasumbua. Watu wameingia ndani. Mdogo mtu analeta mapepe kwanza, dada alimgonga bonge la kofi kwanza. Hivi wewe ni mpumbavu, kumbe umechanganyikiwa. Unaingia ndani ya nyumba yangu, unafanya vitu vya ajabu, afu unasema mimi ndo nitoke, wewe hapa ni kwako umeshafika. Binti alichangamkiwa na hii mishangazi, alipigwa, aligongwa kichapo cha kutosha kiasi kwamba akatolewa nje akafungiwa huko nje. Mpumbavu mkubwa wewe. Unadhani sisi unatuweza, si ndio? Tunakuchukulia poa, unachukulia baridi. Binti naye alikuwa ameshampigia bahasha yake kumwambia kila kitu kimeenda kama tulivyopanga, sasa ni wakati na wewe uhamie. Mwamba anakuja na kibegi chake, anashangaa alomuita yuko nje na begi lake. Kaisha kandwa makofi ya kutosha na yuko nje. Imekuwaje? Si umeniita umeniambia kila kitu kimeshakaa sawa. Binti anamwambia ndio kilikaa sawa, lakini limekuja limshangazi hapa, wamenipiga wamenitoa nje, ila naamini ile dawa bado inafanya kazi, ni lazima tutafutwe turudishwe. Muda si mrefu mwanaume anatoka kazini anakuja, anaita Mage. Yule dogo anaitwa Mage. Mage, njoo nimekuletea zawadi. Mwanamke anashangaa, toba.
Yaani mimi sijaonwa hapa, anaitwa mtu ambaye haonekani hapa. Mwamba anaita lakini binti hatokei. Kaenda kumtafuta kamkosa, karudi anamuuliza mkewe, mwanamke anamwambia nimemtimua. Mpumbavu yule, anawezaje kutaka kuniharibia mimi ndoa yangu? Mwanaume kaondoka kaenda kumtafuta huko Uswahilini. Ameenda kuhangaika, anapiga magoti anamuomba msamaha. Binti akakubali na wakarudishwa hapa. Aliondoka mmoja, sasa leo amerudi wawili. Yaani demu amerudi na yule bahasha yake na mwanaume ndo anayebeba mabegi. Mwanamke anashangaa, imekuwaje tena hawa wanarudi hapa? Mwanaume anamwambia ni vyema wewe ndo uondoke kwa ulichokifanya, toka nje ya nyumba yangu, toka kabisa. Ila mdogo wake naye akasema hebu ngoja ngoja kwanza, asiondoke, nataka mtesi wangu ashuhudie namna gani usaliti unaumiza, namna gani ukimfanyia mtu ubaya akija kukulipiza ujue kuwa ubaya ubwela. Bebi wangu, hebu tuondoke chumbani. Watu wakabebana wanaelekea huko chumbani, mwanaume ndo mbeba mabegi. Hawa ni mabosi, mwenye nyumba amegeuka kuwa mfanyakazi. Anamwambia ushemeji yake, na maana unashindwa hata kubeba begi lako. Shemeji yake anamwambia, oya Mzagamuo, unafanya kazi, hii ni nguvu ya Mzagamuo, unaona mdogo wako alivyopagawa. Yani dada ana mind kinoma, lakini hakuna namna, sasa atafanyaje? Midaubi dada imebidi aje amuombe mumewe pesa, ikiwezekana atafute na yeye namna gani anaweza akaanza kwenda chakato chaka ili aone kama mumewe ameloga amlogoe. Lakini mwanaume anamwambia mimi sina hela hata kidogo. Mwanamke anamwambia hujaniuliza hata na kuomba bei gani. Mwanaume akasema sina hela, nitakuulizaje unaniomba bei gani? Mimi sina hela. Mara mdogo wake anashuka kutoka huko chumbani, anakuja anakaa katikati yao hapa, alafu anamuomba hela. Baby, nilikuwa naomba hela na shida na hela. Mwanaume anauliza bei gani? Binti anasema kama milioni 10 naira hivi. Hey, mwanaume anasema milioni 10 naira kiukweli mimi sina, ila na kama milioni 5 naira, kama nikuwekea hiyo milioni 5 naira itakuwa ni unyama. Binti anasema mimi nataka milioni 10 naira bwana, mimi milioni 5 naira sitaki kabisa. Binti anasema sasa kwa nini usiuze hata gari ya mkeo? Uza gari ya huyu mwanamke wako bwana, mimi nataka milioni 10 naira. Uza milioni 5 naira, unaongeza na hiyo unanipa milioni 10 naira. Mwanaume akasema sawa, umenipa wazo zuri, ngoja nimpigie mnunuzi hapa. Hapa haraka tu kupatana hapa tumalizane kabisa hapa, hiyo hela iingie. He, mwanamke anashangaa, we mtoto, wewe una nini kwani? Unatafuta kitu gani kwenye maisha yangu? Mzee ameipiga simu, mwanamke akampokonya, akamwambia haitowezekana. Kwa nini usiuze gari yako? Nataka uuze gari yangu. Mzee alimfokea mkewe, alimtukana kiasi kwamba mpaka mwanamke akawa mdogo, ikabidi amwache tu asimuingilie, gari iuzwe tu, binti apewe hela. Kwa nini binti ameamua kuwa mbaya kwa dada yake kwa kiasi hiki? Kwa maneno tu ya kuambiwa, yani unaambiwa na mtu kitu alafu unaruka nacho kana kwamba ni kweli. Dada imebidi amfuate mdogo wake na kumwambia, sikumbuki kama kuna siku ambayo mimi nishawahi kudhamiria na ikakusudia kukufanyia mabaya wewe mdogo wangu. Mara zote ulikuwa ukiwa na shida unakuja mimi na kusaidia. Mara zote nimekuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha mdogo wangu hauteseki wala unyanyasiki. Lakini hiki unachosema umekuja kunilipiza, mbona unanilipiza kitu ambacho mimi sikuwahi kukufanyia? Ama hakika kweli kwenye haya maisha usimlaumu mtu, ila avae viatu vyako alafu ndo ujue kama unastahili kumlaumu au la. Mimi nikiwa sina leo unanidharau, unaninyanyasa kama mbwa, mali zangu umezigeuza kuwa zako. Wewe leo hutamani hata nipate msaada humu ndani, zaidi unaomba mimi niondoke au nibaki ninyanyasike huku nikiona namna gani wewe unakula raha. Hivi ndivyo mama yetu alivyotulea, hivi ndivyo ndugu tunavyopaswa kuishi. Binti ndo kwanza anamshusha anampandisha. Dada anapiga magoti anamuomba mdogo wake, basi naomba umlegezee kamba mume wangu ili aweze hata kunielewa ninavyompanga, maana imekuwa ni ngumu sana, kila nikimpanga umekaza kamba, utaniumizia mume wangu, nilikuwa nakuomba. Binti ndo kwanza anamwambia hebu toka kwanza, na muda wa kumsikiliza kabisa. Mama akaona sio kweli, akaenda kumtafuta mchungaji mmoja hapa wa mafuta. Kaja hapa mchungaji naye mafuta yake hayana nguvu hata sio kama mafuta ya Mwamposa. Amefika hapa mwaga mwaga vimafuta wapi? Mwanaume ndo kwanza anamwambia sitaki huo ujinga. Ndo kwanza anapiga magoti anataka kumvisha pete huyu shemeji yake, anampenda na anatamani kabisa amuoe. Mchungaji mwenyewe akachemka, ikabidi aondoke tu, maana mchungaji mwenyewe ana wenge tu, mimi namuona kama yeye mwenyewe ana mapepo vile vile. Dada anachanganyikiwa, mchungaji wewe mwenyewe pia umeshindwa kunisaidia kusolve hii kesi, nafanyaje mimi, mbona niko kwenye matatizo? Mzee anabembeleza tu, naomba unisaidie, nataka nikuoe, bila wewe mimi siwezi kuishi. Binti kampuuza, kaondoka hapo, kamuacha. Mama ameona kabisa haitawezekana kuendelea kubaki mle ndani, ni ngumu sana, ni bora aondoke aone kama namna gani anaweza akaanzisha maisha mengine, maana hata mumewe hataki kumsikiliza kabisa. Kaja kwa shoga yake, shoga yake akampoza na akamwambia sijali, watatafuta namna gani watalipambania, hawezi kukata tamaa. Mzee amegeuzwa kuwa mfanyakazi ndani ya nyumba yake, vitoto vinachafua nyumba, vinaleta makuzi, mashauzi, mzee ndo atafagia, atapika, atafanya kila kitu. Wakaona hawatosheki na hivyo, wanataka kuiuza na hii nyumba kabisa, wachukue pesa watokomee tu, waje huku Tanzania, waje kula bata huku, maana kuendelea kubaki Nigeria ni uongo, huko hamna Serengeti, huko hamna mlima Kilimanjaro, bora waje huku huku wamalizane huku huku. Bwana we, Mteja ameingizwa mpaka ndani baada ya kuikagua nyumba na kaambiwa huyu ndo mwenye nyumba na huyu ndo mkewe, hawa ndo wanauza nyumba, waliwahi kupata matatizo ambayo ndo alopelekea mpaka inatakiwa waiuze hii nyumba. Mwamba amekagua nyumba mpaka ndani na hawa kweli wakathibitisha kweli nyumba ni yangu na ninaiuza. Jamaa akasema kwa kweli hii pesa ambayo umeitaka mimi sina kwa leo, lakini mpaka mwisho wa wiki nitakuwa nimeshapata mshahara wangu na nitakuja kuilipia hii nyumba. Sawa mzee, tunakusubiri weekend uje tumalizane kabisa. Mama ameona sio kweli. Shoga mtu kamtafuta mchungaji, Pastor Miamba yuko hapa, ni sika la babobobobo sika la ndanda. Mambo ni mengi kweli kweli, mchungaji ananena kwa lugha. Mzee bwana mara uchawi ukamtoka, ni maombi yamefika mpaka huku mzee uchawi umemtoka. Anashtuka, hapa ni wapi? Hivi ni kwangu? Kila akipekua ndani aone vitu vya mkewe havipo hapa ndani. Mke wangu ameenda wapi? Anatoka huku sitting room, anashangaa hawa vibaka wako hapa, wanalewa, wanavuta bangi ndani kwake, moshi wa bangi unanuka nyumba nzima. Ni walevi, wanacheza mziki, sauti iko juu. Nini kinatokea ndani ya nyumba yangu? Mwamba akampigia simu mke wake. Mwanamke akaokota simu, mume wangu umerudi, akili zimekurudia, uko wapi? Hebu njoo nyumbani haraka. Uko wapi? Ikabidi amchukue mchungaji aliokuwa anafanya maombi yote na shoga yake waje mpaka huku nyumbani. Pepo limemtoka mtu huko tayari ameshazinduka. Haraka haraka mapepo yasije akaingia kwa mtu mwingine hapa. Hebu twende haraka haraka, maana yaliingiaga kwa nguruwe, leo anaweza akamuingia hata mtu mwingine. Ile mama kufika hapa, mumeo anamkumbatia. Anasema mke wangu, mbona nimechanganyikiwa? Hii nyumba imepatwa na nini? Nyumba inanuka ubani masela nyumba nzima. Yaani kila sehemu kunanuka ubani masela nyumba nzima. Kwani nini kimetokea humu ndani? Maadamu akili zako zimekurejea mume wangu, hakuna kilichoharibika. Hivi vimeshamtia hasara, maana vishachukua chukua hela sana na vishakula bata sana. Mchungaji akaendelea na maombi. Alivyoendelea na maombi, ghafla mara kuna mwamba anaingia hapa. Anasema hii nyumba alikubaliana leo aje kuilipia, ndo amekuja kufanya malipo. Mwanamke anasema mume wangu ni huyu hapa na mimi ndo mkewe. Jamaa anasema ndio, huyu mzee nilimkuta na mke wake si huyu hapa aliyelala hapa na waliniambia wanauza. Mzee akamwambia mimi sijawahi kutaka kuuza nyumba yangu. Akaambiwa ulikuwa unatapeliwa. Wakapiga simu polisi, polisi wakaja wakawadaka wakawatia pingu, binti anaenda Segerea. Dada usinifanyie hivi. Huyu ndo aloniambia mimi kuwa ameota kwenye ndoto na ndoto zake ni za kweli kuwa umechukua nyota yangu. Kwa mimi nikaona kabisa umechukua nyota yangu ndo unaoitumia haya maisha yalitakiwa kuwa ya kwangu. Jamaa linamluka, wewe mpumbavu nini? Wewe mwenyewe umeamua kumfanyia dada yako ubaya ubwela. Sasa hivi unataka unipe mimi msala. Kwani ulitumwa uje hapa? Si wewe ndo uliomwendea kwa mganga ili umloge mumewe amsahau yeye akupende wewe kabisa. Sio wewe, sio wewe. Hapo ulikuwa na mimi, si ulienda wewe kwa mganga? Alafu sasa hivi unataka unigeuzie mimi ubaya ubwela wakati ubaya ubwela wewe mwenyewe ndio uliofanya hivyo. Achana na mimi kabisa. Mama akasema kamata hao, peleka jela, wakafie huko huko wapumbavu. Kwanza hawa wanajua nini kilichomtokea mama mpaka akafa. Mchungaji akasema sika la bobo bobo bobo, Pastor Miamba ana mbambamba kabisa hapa. Ikabidi hili lipite, maisha mengine yaendelee. Mwanaume anashangaa, humu ndani sijui kulikuwa kumekuwaje. Humu ndani hakuna air fresh inayonuka zaidi ni ubani masela tu. Watu wanakula ganja kila sehemu nyumba nzima. Hawa watu hawana adabu. Mwanamke anamwambia mume wangu, huwezi amini ulikuwa unafua chupi za ule mtoto. Mwanaume anasema mimi nafua chupi za ule mtoto? Ndiyo mume wangu. Sema tu ilikuwa sio wewe, akili yako ilikuwa imeshashikiliwa, lakini ulikuwa unafanya vitu kibao, yule mtoto alikuwa hata anakutembeza kama ng'ombe, yeye anakaa mgongoni kwako. Mwanaume amini kabisa, lakini mwanamke akawa amepambana na ameweza kuirudisha ndoa yake mikononi mwake na wakaendelea kuishi maisha yao furaha, amani, upendo na ustaarabu. Sasa je, mnaonaje? Tuwasaidie ndugu au ndugu msaidie akiwa huko huko kwao, asije nyumbani kwako? Kipi bora? Mimi sielewi bwana, labda mimi ni mtoto mdogo. Watu wazima hebu tusaidiane hapo kujibizana, maana sisi tukafanya vitu tukaonekana watoto wa siku hizi hawaendelezi kabisa undugu. Wameua undugu. Ndugu anamuona mkewe tu na watoto wake. Ukifa tutaona kama hao peke yake ndo watakaotosha kukuzika. Bye bye. Kama hujapita kule Mbuche Studio, ni kuombe tu upite. Uangalie linki hii hapo chini. Angalia mwanangu, support. Si unajua tunapambana kuleta burudani. Kwa hiyo ukisupport kidogo inanipunguza unyonge, maana kidogo unyonge unakuwepo. Bye bye.